Ndiyo bana.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Katavi linamshikilia afisa mipango miji wa Halmashauri ya Wilaya ya Mpimbwe Dickson Mwenda mwenye umri wa miaka 37 kwa tuhuma za kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 15 ndani ya gari. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Katavi, kamishna msaidizi wa polisi Ali Makame amesema tukio hilo limetokea Agosti 13 mwaka 2022 majira ya saa 1:30 jioni katika kijiji na kata ya Kibaoni tarafa ya Mpimbwe wilaya ya Mlele. Kamanda Makame amesema mama mzazi wa muhanga huyo akiwa pamoja na mtuhumiwa baa wakipata vinywaji, mama alimkabidhi mtuhumiwa mtoto huyo akiwa na mdogo wake kwa lengo la kuwapeleka nyumbani. Akiwa njiani na gari yake yenye namba T927 DMC aliegesha gari pembeni ya barabara na kisha kutekeleza unyama huo akiwa ndani ya gari. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi na tayari ameshafikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Mlele kujibu tuhuma zinazomkabili.
Tarehe 13 mwezi wa 8 majira ya saa 1:30 jioni katika kijiji na kata ya Kibaoni tarafa ya Mpimbwe wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi, mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 15 ambaye jina lake linahifadhiwa alibakwa na Dickson Beno Mwenda miaka 37 mkazi wa Usevia, ambaye mtu huyu mbakaji ni afisa mipango miji halmashauri ya Mpimbwe. Ni kwamba mama mzazi wa mhanga akiwa pamoja na mtuhumiwa walienda baa kupata kinywaji, lakini baadaye akamkabidhi huyu mhanga akiwa pamoja na mdogo wake ili awasaidie kuwafikisha nyumbani, yeye akiwa na usafiri. Basi akawapakiza kwenye gari, lakini njiani akabadilika nia, akajiweka mbele matumaini ya nafsi. Kwa hivyo akatenda tendo ovu hilo la kumbaka humo humo garini. Gari yake huyu mtuhumiwa ni T 927 DMC aina ya Toyota Noah. Kwa hiyo baada ya kitendo hicho ilifunguliwa taarifa ya tuhuma hizo na sisi tulimkamata na tumeshakamilisha upelelezi na tayari leo hii anaenda mahakamani wilaya ya Mlele. Kwa hivyo tunavyozungumza yumo safarini kupelekwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazomkabili. Niendelee kuwapongeza wananchi wa mkoa wetu wa Katavi katika kipindi hiki cha zoezi la sensa, lakini niwahakikishie sisi jeshi la polisi na vyombo vyote vya usalama kwamba katika kipindi hiki cha zoezi tumejipanga vyema maeneo yote. Tuko pamoja na tunaimarisha usalama na mkoa wetu uko shwari.